Ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? Karibu sana Info Package. It's your boy God Wise, call me Hustler if you're there. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa msanii Maua Sama ambaye alikuwa anafanya listening party ya EP yake ambayo inaitwa Sama, na katika ule usiku aliuita Maua Sama Experience. Of course, ilikuwa ni listening party ambayo ilikuwa noma kabisa kwa sababu vibe ilikuwa juu, kila mmoja aliyekuwepo eneo la tukio alikuwa na vibe, alikuwa na energy kwa sababu ngoma kali zilikuwa zinapigwa kutoka kwa DJ D Omi, lakini pia watu ambao walihudhuria katika hafla hiyo ama sherehe hiyo ama tukio hilo walikuwa na vibe kinoma, walijua nini kilichowapeleka pale, kwa sababu cha kwanza hakukuwa na viti wala jukwaa la watu kwenda kushuhudia what's poppin. Ilikuwa ni ipo tu meza kwa ajili ya DJ, then kuna ki round table fulani hivi, then watu wana vibe na kila kitu kikaenda fresh kabisa.
Piga kelele! Kama una enjoy, piga kelele! Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? It's all about Maua Sama Experience. Tunaenda track namba 3, au sio?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Cheer.
Eh bwana, niwape akapela? Niwape akapela?
Ningependa kusikia.
Ninawaza kinywa chako. Sikiliza, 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 sikiliza. Nikisema ninawaza kinywa chako, nyuso itakuwaje? Sawa eh? Sawa eh? Aya, tunaenda. Ninawaza kinywa chako.
Cheer.
Hey.
Cheer.
Ninawaza kinywa chako. Oh, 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 yeah. Ninawaza kinywa chako.
Saita kwaje? Saita kwaje? I said 1, 2, 3, let's go. Kama una enjoy, sema Maua Sama. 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 Maua Sama. I said 1, 2, 3, let's go.
Ikafika time ya Maua Sama kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho kimekizungumzia Maua Sama ni ukaribu wake na Alikiba, mmoja kati ya wasanii wakubwa kutokea Tanzania, King Kiba. Wanatuchanganya marafiki, wapenzi, ndugu, wasanii, au kuna nini?
My blaza.
Kuna brother na blaza.
He's my brother.
Kwa yule ni blaza.
My brother, yes.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini unaonaga hizi DM zako kwamba watu wanaanza kukonsani ule ukaribu wenu?
Ni watu wana concern, watu wanaongea sana, lakini mimi na yeye we are just friends and we are more like brother and sister, kaka na dada. Yeah.
Okay, I like that. Mwijaku sasa hivi uko naye karibu kwa sababu ukaribu wako na Crown wote tunaufahamu, management yako ina ukaribu na Crown, lakini pia Mwijaku ni mfanyakazi wa Crown. So kwa namna moja ama nyingine mnakuwa na uhusiano wa moja kwa moja. Kuna namna huwa unamkataza kwamba Mwijaku bana, kuna vitu unaongeaga unavuka mipaka, mimi sitaki hivyo vitu.
Akivuka mipaka tunagombana, tunapatana. Mimi na Mwijaku we have a long way back.
Ile ya mwisho mlimaliza vizuri?
Alikuja akaniomba msamaha, aligaragara sana Mwijaku.
Aligaragara chini.
Aliniomba sana msamaha, so nikaona ngoja nimwache. Yeah.
So hakutoa hata 100.
Anapata wapi?
Ana nyumba ya bilioni 3.
Ana.
Ana. Jamani, ana ghorofa yule mama.
I'm joking bana. I think, I mean, yaliisha. Yeah.
Okay. Kuna kipindi alikuwa anazungumza sijui Maua mumewe ameolewa nini. Hizi zilikuwa na ukweli wowote?
Mimi nikiolewa nitakwambia. Sijali.
Utatuambia wote Watanzania.
Nitawaambia Watanzania. Jamani, jimbo lina mtu, lina mtu.
Ya laiti.
Tanzania. Ya laiti shakuwa laiti wa mtu.
Lakini pia vipi kuhusu ile surgery ambayo aliwahi kutuambia kwamba anatamani kufanya surgery kama ambavyo wadada wengine wa mjini wamekuwa wakifanya, kwa sababu we all know kwamba now it's like a trending fashion, eh? Kila mtu anafanya surgery ambaye ana uwezo wa kufanya iko kitu, na tumeinormalize kabisa, imekuwa ni kitu noma, na Maua Sama aliwahi kutusanua kwamba ana wish one day aweze kufanya surgery. Je, mpango upoje mpaka hivi sasa?
Nataka nifanye surgery.
Surgery Ya nini?
Nataka nijaribu kufanya surgery ya yaani nikibana tumbo hivi ikawa kama
Ama uona tumbo dogo sana.
we muona tumbo langu. Yaani nikibana nikabana nini nikaondoa mafuta ya matumbo, afu nikaweka huku kwenye yeye, afu nikaongeza sasa matumbo.
Ni kubwa. Tumbo. Kwenye makalio.
Kaa kama
Sasa ukiwa na makalio makubwa utakuwaje hivi?
nataka niwe na kunyia kwa mbali.
New experience. New experience.
Nataka niwe na kunyia kwa mbali na hivi kule.
Ukimwangalia nani mdada unasema, okay, I wish I have that.
Malaika.
Malaika. You want to be like Malaika.
Maini, Mwijaku anasema.
Maini. Yeah. Malaika.
Ah, mimi sijui sasa, but yeah, something like that.
So unapenda shape yake.
Wewe ukinizoom unaniona hivyo itakuwa.
Ah, usiwe vile. Sasa utakuwaje mwili mdogo?
Hujanizoom, wewe ukiniangalia hivi nikana
Na kuzoom lakini sikupati.
unipate, haya inabidi unipate mara kujitahidi unione.
Hapo utakuwaje?
Si ndio?
Ah, kifua kidogo, makalio ndo makalio.
Yani hivi kifua changu. Afu kitu kidogo. Afu huku juu huku niende. Sasa wewe ananizoom tena.
Anakuzoom. Muhimu. Muhimu. Wewe kama malaika mchezo.
Umenitafuta mpaka umenipata kwenye
No, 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 no. Na I'm just asking kwa sababu wewe mwenyewe uliandika.
nataka nijitahidi kidogo. Sema naogopa, watu wanakufa.
Ni unaogopa wanakufa wasipofuata procedures zile zinazotakiwa.
Watu wanakufa na si ukai nasikia.
Ukae.
Maybe lakini ukai, like ile ukai.
Wewe uliona wapi?
Ukai inatapakaa. Njiani na kwa tafrani nasikia.
Wewe uliona wapi? Unasikia tu, unatakiwa ukashuhudie.
Sasa ile nikishafyatua kitoto kimoja ndio naichapa ile.
Kwani sasa hivi una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Huna kabisa.
Yaani sina mtoto.
Ah, so unataka usiriski.
Sina surgery, eh?
Utaki kuriski. Ili ikitokea kama kuna madhara.
Kwa hiyo yani kwa mfano yale mafuta sasa ndo nayajaza huko.
Ah.
Najiachia na kula.
Okay.
Inakuwa na kizazi si mtoto.
Ah.
Alafu ikimaliza ndo naenda naeka madude.
Ukipiga hesabu hiyo inaweza ikawa mwaka gani?
Hapo kwenye mwaka Mungu akinijalia niombee sasa.
Sasa unaweza ukakuta aka kaishu
Unajua kwanza kuna kupiga hesabu, alafu kuna kupata wewe sasa kukuwekea mtoto.
Mungu akikupa kwanza.
Inshallah.
Kwanza wewe unatamani uzae nje ya ndoa au ndani ya ndoa?
Si ndio ninasema niombee ndugu yangu, yani niko kwenye maombi ili niweze kuzaa.
Ah, upate mtoto. Yeah, that's nice.
Yeah.
So ila nikikuangalia hivi sikuoni kwenye yale maini mengi.
Unione kama maini inabidi unione. Yaani zoom mpaka unione.
Hivi Maua kweli unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Vaa miwani, eh?
Unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Natamani nini na kisimba kidogo niwe napiga nini body.
Ushaanza kuweka hela
Niweke hela nini hela inakuwepo.
ya surgery? Au unayo?
Yes.
Ni kama shilingi ngapi hivi? Ushapiga hesabu, labda ushafanya research.
Sijafanya research lakini nilisikia China ndo sehemu nzuri ya kufanya.
China.
I'm joking. Mimi Uturuki wanakufa nasikia.
Uturuki au? Ah, China ndo kuzuri.
China nasikia ndo kuzuri. Yes.
Sasa Maua usije ukawa serious. Mbona unajua una details ndugu yangu.
Nimefanya uchunguzi. Hamna bwana, mimi nakutania wewe sio.
Una rafiki yako labda ambaye amefanya?
Marafiki zangu ambao wamefanya Yesu hapo, lakini mimi natamani kuwa hivi hivi bwana. Kwani hamnipendi hivi? Hamnipendi?
No, no, we love you the way you are.
Yes, I love the way I am.
Kuna stories za majuto kwa marafiki zako?
Amna. Wengi wamependa. Kila mtu anajipenda the way alivyo, amejitengeneza, yuko confident. Unajua kinachotukosi ni hivi vitambi, lakini kitu kingine unaona ni lazima niweke mkono hivi kwenye kuzungumza.
Wewe una kitambi bana. Yeah.
Lakini we are good.
Oh yeah?
Big time kwa kubaki na sisi, make sure umesubscribe our YouTube channel Info Package. Mimi naitwa Goodwise, call me Hustler if you're there.